Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa namwita Mheshimiwa Joseph Kakunda.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na uwekezaji mkubwa sana wa serikali kwenye sekta ya elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ukiangalia wale wanaosajiliwa kwa mfano darasa la kwanza, wale wanaomaliza darasa la saba wanakuwa wachache. Kuna wanafunzi ambao hawamalizi darasa la saba. Alafu ukiangalia wanaoanza darasa la yani form 1 na wanamaliza form 4, wale wanaomaliza form 4 kuna wanafunzi hapo katikati wanaacha shule, hawamalizi shule, ukiacha wale wanaofariki. Hivi serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba wale wanaoanza shule angalau wote wanamaliza shule, ukiacha wale wanaofariki?
Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph
Joseph Kakunda.
Kakula, mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kwenye sekta ya elimu serikali imefanya uwekezaji mkubwa wa kujenga miundombinu na ni kutoka ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu, na tumeanza kushuhudia watoto wengi wa Kitanzania wanapata nafasi za kusoma kwenye ngazi hizi husika, na nikiri kwamba idadi ya wanafunzi wanaosajiliwa kuanza masomo sio sawa na idadi ya wanafunzi wanaomaliza masomo kwenye ngazi hizo, iwe ni elimu ya msingi hata sekondari, na hasa sekondari ya kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ile ya kidato cha tano cha sita kuna unafuu kidogo. Sasa serikali tunaendelea na kuimarisha mahudhurio ya vijana wetu kwenye ngazi hizi zote kwa mambo yafuatayo. Moja, tunaendelea kuzungumza na jamii yetu na hasa wazazi kuhakikisha kwamba kila mzazi anasimamia mahudhurio ya mtoto wake kwenda shule, kuingia darasani, lakini anaporudi lazima afuatilie mwenendo wa masomo ya mtoto huyu ili ajiridhishe kama mwanafunzi alishaenda shuleni. Bado kwenye ngazi ya sekondari ambako pia vijana wetu wana umri yule ambao una kati ya miaka 10 na 12 na kuendelea, huku tunaimarisha pamoja na hosteli kwa ajili ya wavulana wasichana waweze kulala huko huko shule, wasome hapo, wacheze pale, lakini pia na huduma nyingine na usimamizi wa maadili yao uweze kuimarika. Tunatambua tuna utoro ambao pia unajitokeza ikiwemo tatizo la mimba kwa wasichana wetu. Kwa kujenga mabweni itasaidia zaidi kuhakikisha kwamba tunawalinda. Kwa mkakati huu tunaoendelea nao, tunaendelea kuimarisha pia hata sheria tulizo nazo za kudhibiti utoro kwa vijana wetu na hasa kwa wazazi ambao wana wajibu wa kumlea mtoto huyu. Na tumetoa maelekezo kwenye ngazi ya halmashauri za wilaya ambako ndio kuna shule za msingi na sekondari. Tumetoa maelekezo kwenye ngazi ya mkoa kufanya ufuatiliaji, na tumeimarisha pia ukaguzi kupitia taasisi yetu ile ya ukaguzi ambayo sasa hivi inaitwa Udhibiti Ubora. Moja kati ya jukumu ambalo anatakiwa kulifanya ni kuhoji idadi ya wanafunzi waliosajiliwa waliopo darasani na wapate sababu za kwa nini hakuna vijana wengine darasani kulingana na usajili ule. Hatua hizi tunazoendelea nazo, tunaamini kwamba utoro utapungua na kuona kwa wanafunzi wanaosajiliwa angalau waweze kufikia zaidi ya asilimia 95 mpaka 98 ya wanaomaliza shule, kwa sababu tunajua yako matatizo ya vifo na matatizo mengine ambayo huwezi kuyazuia, na kwa hiyo kazi hiyo inaendelea, na kwa maelekezo tuliyotoa kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kusimamia kwenye ngazi zao, tunaamini hatua hii itaenda vizuri. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Noah Mollel.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa kumekuwepo na urasimu na usumbufu wa utoaji wa huduma kwa wananchi kwa baadhi ya taasisi za serikali, jambo linalopelekea kuashiria kuwepo kwa dalili za rushwa na kupunguza imani ya wananchi kwa taasisi hizo na serikali kwa ujumla. Je, nini kauli na mkakati wa serikali katika kukabiliana na hali hiyo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Lembris Molel, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba rushwa ni adui wa haki na inachangia sana kuzorotesha maendeleo pale ambako vitendo hivi vinaendelea. Lakini pia rushwa, kutenda rushwa ni kosa la kijinai na ziko sheria zinabana wale wote wanaojihusisha na utoaji na upokeaji wa rushwa hapa nchini. Na tunayo taasisi inayosimamia na kupambana na rushwa hapa nchini ambayo ni TAKUKURU. TAKUKURU imeunda sheria na sheria tunazo. Waheshimiwa wabunge, mmeshiriki katika kuimarisha sheria, katika kutunga sheria hizi, na wasimamizi wote kwenye taasisi iwe za umma au binafsi wanapaswa pia kupambana dhidi ya wale wote wanaoomba na kupokea na rushwa. Mkakati wa serikali katika hili kwanza ni kusimamia taasisi zetu na kuimarisha sheria hii mahali panapoombwa rushwa. Na rushwa mara nyingi ni kitendo cha mtu mmoja mmoja au vikundi vichache, haviwezi kuharibu sura ya taasisi, na hasa taasisi ikisimamia jambo hili kutoka mahali taasisi ilipo. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuimarisha sheria, lakini kusimamia sheria na kuchukua hatua kali dhidi ya wale wote wanaojihusisha na ulaji rushwa na kupokea rushwa. Kwa nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba serikali inaendelea kusimamia eneo hili na kukemea vikali, lakini na kuchukua hatua dhidi ya wala rushwa na wapokeaji rushwa, kwa sababu rushwa ni moja kati ya jambo ambalo linachangia sana kuzorotesha maendeleo kwa jamii, na hasa katika utoaji huduma kwenye maeneo yetu ya taasisi ambayo yanatoa huduma hizi kwa Watanzania, kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge kwamba serikali itaendelea kutoa elimu kwa jamii ya kila mmoja kuhakikisha kuwa anakuwa mlinzi wa wale wote ambao wanatenda matendo haya ya ulaji rushwa na kuchukua hatua pale ambako rushwa imeonekana dhahiri. Baada ya uchunguzi tukibaini, hatua kali zitatolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana.
Swali.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, dunia inabadilika sana katika mambo ya uchumi, teknolojia na sayansi na kadhalika. Na sisi kama taifa pia tumepiga hatua kubwa sana katika mambo mengi ya sayansi, uchumi na ustawi wa jamii. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa na sheria nyingi za muda mrefu na sera za muda mrefu kama taifa ambazo baadhi yake zimepitwa na wakati. Kwa mfano, tumekuwa na sheria ya usajili na usimamizi wa viwanda vya taifa ya mwaka 1967. Tumekuwa na sheria, mfano sheria ya shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda ya mwaka 79 na sheria nyingine nyingi na sera za miaka ya 70 na 80 ambazo nyingi zimepitwa na wakati. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni upi mpango wa serikali wa kuhuisha hizi sheria nyingi na sera ziendane na hali ya sasa ya nchi yetu? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Swalle mbunge wa Lupembe kama ifuatavyo. Kwanza nishukuru bunge lako tukufu Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge kwa kazi mzuri kubwa mnayoifanya ya kufanya mapitio na kupitisha sheria zetu hapa bungeni. Na nyie ni mashahidi, serikali yetu imekuwa ikileta mabadiliko ya sheria mbalimbali, kanuni, na tunazipitisha, na sisi tunashukuru kwa sababu mnaendelea kutushauri serikali kwenye maeneo ambayo mnagundua kwamba kuna udhaifu na kuweza kukazia kwa kuweka sheria na kuimarisha uwekaji wa kanuni.
Iko kazi inaendelea ndani ya serikali kupitia mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na ile tume yetu ya marekebisho ya sheria kufanya mapitio. Zoezi hili linapitia maeneo yote ya kisekta sheria katika utendaji wake, tunachukua tunaorodhesha na kuifanyia kazi, na kupitia kamati ya Bunge ambayo pia inashughulikia masuala ya sheria, na yenyewe pia inatuongoza kwa sheria zote zilizopitwa na wakati kwenye sekta mbalimbali na kuziorodhesha na kuzileta hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nikuhakikishie kwamba serikali tuko tayari kupokea sheria zote ambazo zinaonekana zimepitwa na wakati katika utekelezaji ili tuweze kufanya marekebisho, na sisi tunaendelea kushukuru ushirikiano ambao mnatupa Waheshimiwa wabunge kufanya mapitio haya ya sheria kupitia kazi inayoendelea sasa, na kama kuna sheria ambazo zimepitwa na wakati, basi tunakaribisha maeneo hayo ili tuweze kuongeza kwenye orodha ya sheria ambazo zimepitwa na wakati tuweze kuzifanyia kazi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi ulionipatia niweze kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2021 mwezi Disemba, serikali yetu ya Tanzania iliingia makubaliano na nchi nne ambazo zinazunguka Ziwa Tanganyika kwa ajili ya kupumzisha Ziwa Tanganyika kutokana na athari za uvuvi haramu. Na azimio hilo walikubaliana kwamba kila tarehe 15 mwezi wa 5 tutapumzisha hilo ziwa mpaka tarehe 15 mwezi wa 8. Lakini bunge lako tukufu tarehe 14 mwezi huu tuliazimia kwamba na tamko la wizara kwamba waende kutimiza au kutekeleza hilo agizo. Lakini mpaka sasa nazungumza ndani ya bunge lako tukufu, ni nchi mbili kati ya nne ambazo zinatekeleza hilo agizo kutokana na sababu tofauti ikiwemo mafuriko, na nchi yetu pia tumepata mafuriko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuoni sasa kwa kuwa agizo hilo halijatekelezeka na nchi nne na wanaoumia sasa ni Watanzania na wao wamepata mafuriko na wanategemea uvuvi kama uchumi wao, amuoni kuna haja ya kusitisha ili jambo sasa mkakae tena ili muone namna bora kutekeleza azimio hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi, kama ifuatavyo. Ziwa Tanganyika ni kweli linatoa huduma za uvuvi hata usafiri kwa nchi nne: Tanzania, Burundi, Kongo na Zambia. Nchi hizi kwa pamoja tunayo mahusiano ya kidiplomasia ambayo tunaweka pia mikataba mbalimbali ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, na kwa kutumia ziwa hili na kwa maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge ameeleza, maana yake inagusa maeneo ya kiuchumi. Na kwa kuwa Mheshimiwa mbunge ameshauri serikali kwa namna yake kwamba uko umuhimu wa kupitia sheria hii na utekelezaji wake ambao pia tunakubaliana kwa pamoja, basi Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nichukue maeneo haya ambayo Mheshimiwa tutafanya ufuatiliaji wa maeneo haya ambayo Mheshimiwa mbunge amebaini ili tuweze kuitisha vikao vyetu vya kidiplomasia kwenye hizi nchi nne, tufanye mapitio ya makubaliano tuliyoyaweka, tuone mapungufu na haya maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge amebainisha nayo tutayaweka kwenye orodha, alafu tuzungumze kupitia utaratibu tuliojiwekea na kuweka utaratibu mpya na kuweka msisitizo thabiti wa namna kushughulikia changamoto zilizopo kwa sasa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Asia Abdul Karim.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na nia njema ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watoto wote wa Kitanzania wanapata elimu, aliamua watoto wa kike waliopata ujauzito waweze kurejea mashuleni. Licha ya watoto wa kike kurejea mashuleni, aliamua kuendeleza programu mbalimbali zitakazowasaidia watoto waliopata ujauzito.
Lakini zoezi hili limekuwa likisuasua sana. Je, ni mpango upi wa serikali kuleta sheria bungeni ili kufanya marekebisho na jambo hili lisiwe la hiari liwe la lazima?
Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipokuwa najibu swali la awali lililokuwa linazungumzia swala la utoro, nilidokeza kidogo kwamba kuna eneo ambalo tunalipitia ambalo lina kasoro, hali wanafunzi wanaoingia na wanaomaliza ni tofauti. Tuna kundi la watoto wetu wa kike ambao pia hukwama katikati kwa kupata ujauzito. Nataka kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye katika kipindi chake cha uongozi wa miaka hii mitatu, kati ya mambo makubwa ambayo ameyafanya ni kuelekeza watoto wote wa kike waliopata ujauzito ni lazima uratibu ufanyike, warudi shuleni, waendelee na masomo yao ili waweze kufikisha ndoto zao walizonazo. Tukiwa tunaendelea na utekelezaji huu, sasa hivi Wizara ya Elimu inafanya mapitio ya sera yake ya elimu. Moja kati ya maeneo ambayo tutayaweka na kuyafanyia kazi ni pamoja na kuimarisha maelekezo ambayo yatakwenda kutunga sheria yake na kanuni za namna ya watoto waliopata ujauzito wakaacha shule kurudi shuleni. Na sasa hilo halitakuwa ni matakwa ya mtu, itakuwa ni matakwa ya kisheria pamoja na kanuni. Kwa hiyo nataka Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kulifanyia kazi kupitia mabadiliko ya sera ya elimu ambayo inafanyika, inaendelea kwa sasa, na moja kati ya vipengele itakuwa ni hiyo. Na kwa hiyo tunaamini mabinti zetu wanaopata ujauzito ambao hata sasa wakipata ujauzito, mamlaka za mikoa na wilaya zinaendelea kufuatilia mienendo hii na kuwarudisha shuleni, tunaendelea nazo, lakini muhimu zaidi ni pale ambapo tunaweka kuweka sheria ili jambo hili siwe hiari ya mtu yote katika kulitekeleza. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa wabunge wote kwamba mabinti zetu kwenye maeneo yetu wale wanaopata ujauzito watapata nafasi ya kuendelea na masomo yao ili waweze kukamilisha ndoto zao, waweze kuendelea na ngazi zao za masomo kwa maslahi ya taifa letu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Nancy Hassan Nyalusi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi nimuulize swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukuaji wa sekta ya elimu na ongezeko la shule binafsi kumepelekea ongezeko la huduma ya usafiri kwa wanafunzi kupitia mabasi maalum na tumeona kwamba kuna athari nyingi. Je, serikali haioni haja ya kutunga sheria inayolinda usalama kwa magari yote yanayosafirisha wanafunzi nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Nancy mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Tunazo sheria za vyombo vya usalama vyote, vyombo vinavyotumia moto, vyombo vya moto vyote, ikiwemo na mabasi yanayobeba wanafunzi. Sheria hizi zinatakiwa kufuatwa kwa ajili ya usalama wa abiria wakiwemo watoto wetu. Lakini kwenye eneo hili la mabasi ya wanafunzi tumeongeza kanuni ambazo zinawabana wamiliki wa shule kuimarisha mabasi yao na yaweze kutambulika. Moja, lazima tuwe na dereva ambaye ana sifa ya kuendesha mabasi ya abiria na kubeba vijana wetu. Lakini mbili, mabasi haya wanafunzi tumelazimika kuwekea kanuni ya kwamba lazima yapakwe rangi ya njano ili popote linapopita lazima lijulikane kwamba hili ni basi la shule na liwe na maandishi makubwa ubavuni na mbele ikionyesha kwamba ni basi la wanafunzi, school bus. Na tumeanza kuona utekelezaji huo unaendelea, lakini bado tunajua tuna shule zina watoto wa kike na wavulana. Kila inapofanya safari basi hili kwenda kuwafuata wanafunzi na kuwarudisha shule, kuwapeleka shule, Ni lazima liwe na walezi wawili, mwanaume na mwanamke, kwa ajili ya usalama wa watoto wetu, na panapotokea dharura kama ni ya mtoto wa kike, basi yule mlezi wa kike atafanya hivyo. Na hata wanapowapeleka likizo ni lazima wasindikize wanafunzi hao mpaka wakabidhi kwa wazazi wao. Kwa eneo hili tunaendelea kulisimamia. Kazi kubwa ambayo inafanywa sasa ni kufanya mapitio kwa kuwa na vikao vya pamoja kati ya Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI na wadau waliowekeza kwenye sekta ya elimu. Na serikali imetoa fursa kwa Watanzania kuwekeza kwenye sekta ya elimu na tumepata mafanikio makubwa. Tuna shule za awali nyingi, shule za msingi nyingi, shule za sekondari nyingi za sekta binafsi, na tunaendelea kufuatilia masharti yote ambayo tumeyaweka kwenye vyombo hivyo vya usafiri kwa usalama wa watoto wetu, lakini kwa sheria zote zinazosimamia vyombo vya moto kwa ajili ya usalama wa wasafiri, wa usalama wa abiria wetu ambao wanatumia mabasi haya. Asante sana Mheshimiwa.
Asante. Mheshimiwa Stella Simon Fiayo.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wanaoishi karibu na maeneo ya hifadhi hawana elimu ya kutosha kuhusu sheria inayowakataza kuingia katika maeneo ya hifadhi kwa shughuli mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, ikiwemo kulina asali kwa njia ya asili, kuokota kuni, kuchunga mifugo na mambo mbalimbali. Sababu hii imepelekea wananchi wengi wanapoingia kukumbwa na kukutana na adha mbalimbali. Lakini sababu hii imepelekea wananchi kuingia katika migogoro na mapambano mara kwa mara ambayo yamepelekea madhara makubwa, ikiwemo wananchi kuumizwa, wengine kuuawa, wengine kupotea katika maeneo ya hifadhi na mambo mbalimbali, na wengine kuumizwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka kujua mpango wa serikali ni upi kutoa elimu kwa umma wote wa Watanzania ili waweze kufahamu vizuri sheria hizi, lakini pia wawe ni kipaumbele cha wao, yani wananchi wawe ni sehemu ya kulinda maeneo ya hifadhi ili kuepusha haya mambo ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara. Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Fiayo, mbunge wa Songwe, kama ifuatavyo. Kwanza nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wanaoishi kando kando ya maeneo yote yaliyohifadhiwa kisheria. Wamekuwa wakisaidia ulinzi mbali ya changamoto zinazojitokeza, lakini kazi yao serikali tunaiona na tunakiri kwamba wanao mchango mkubwa wa uhifadhi kwenye maeneo haya. Serikali inaendelea kutoa elimu kwa wananchi hawa wanaoishi kando kando na hifadhi kwa lengo la kupunguza migogoro kwa kiasi kikubwa kati ya wananchi wenye matamanio ya kufanya shughuli za kijamii, lakini pia pamoja na wahifadhi wetu. Jambo kubwa ambalo sasa tunafanya, kwanza tunaimarisha kuweka alama kwenye mipaka iliyowekwa kisheria kwa kuweka beacon, na sasa tumesema beacon zetu ziwe ndefu, alafu tupake rangi nyeupe kiasi cha kwamba inaweza kuonekana kwa umbali, na tumeanza kazi hiyo eneo la Loliondo kule wilayani Ngorongoro. Tumeweka beacon ndefu na zinaonekana na ni rahisi pia hata watumiaji kuona kwamba hapa ni ukomo. Lakini mbili, tunaendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na zile kamati za mazingira za kila kijiji na serikali za vijiji juu ya uhifadhi, lakini pia na mipaka yetu, na kwamba wao sasa tunawapa nguvu ya kusimamia kwenye maeneo yao. Kwa njia hii ya kutoa elimu ambayo pia tunahusisha vyombo vya habari, television, radio katika kuwakumbusha wananchi, hii tunaendelea nayo. Lakini pia kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kuwa tunajenga mahusiano ya karibu kabisa kati ya wananchi na wahifadhi. Wao wanazungumza lugha moja pale ambapo kunakuwa na changamoto ya aina yoyote ile ya uhifadhi kwenye mbuga zetu au maeneo yote yaliyohifadhiwa. Kwa kufanya hilo, wanajenga mahusiano ya kulinda Kwenye mipaka yetu ambayo pia tumeshaweka na alama na tunaendelea na kazi hiyo. Lakini pale ambako kunatokea tatizo, basi tunazungumza pamoja kutatua tatizo hilo. Na kupitia hili na Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba liko tatizo huko na sisi tunakiri yako matatizo baadhi ya maeneo. Nitoe wito kwa wahifadhi wote wanaolinda maeneo yaliyohifadhiwa kisheria kuendelea kujenga mshikamano na wananchi na serikali za vijiji kwenye maeneo yao, kujenga tabia kuzungumza pamoja pale ambako tatizo linatokea, badala ya kuchukua hatua ambazo wakati mwingine zinaleta madhara na kuleta usumbufu serikalini. Kwa hiyo tunaamini sasa wizara husika ya Maliasili na Utalii ambayo ina maeneo haya ya uhifadhi, lakini pia hata halmashauri zetu ambazo zina misitu yake ya uhifadhi, wote hawa waandae utaratibu ambao wanaweza kukutanisha wananchi na wahifadhi wetu na kutoa elimu ya jumla kwa lengo la kusimamia hifadhi zetu na maeneo yote yaliyohifadhiwa ili yalete manufaa hata wananchi walioko kando kando ya misitu nao wafaidike na uwepo wa maeneo hayo yote yaliyohifadhiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Zaituni Swai.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Bunge limekuwa likitunga sheria mbalimbali na kukasimu kwa mamlaka za serikali utungaji wa kanuni za sheria husika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kanuni hizi zimekuwa zikitungwa bila kushirikisha wadau na hivyo kusababisha taharuki wakati wa utekelezaji wake. Mfano tu, hivi karibuni kwenye sekta ya utalii nchi nzima kumekuwa na taharuki baada ya kuanzisha tozo mpya ya waongoza utalii kuingia mbugani, lakini vile vile kuendelea kutoza leseni kwa dola kinyume na matamko mbalimbali ya serikali. Je, ni ipi kauli ya serikali kuhusu jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba Mheshimiwa Swai alirudie tena swali lake nipate kulielewa vizuri.
Mheshimiwa Swai, rudia swali lako. Pole pole, acha jazba, pole pole.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Bunge limekuwa likitunga sheria mbalimbali na kukasimu kwa mamlaka za serikali husika utungaji wa kanuni za sheria hizo. Utungaji wa kanuni umekuwa ukifanyika bila kushirikisha wadau na hivyo kusababisha taharuki wakati wa utekelezaji wa kanuni hizo. Kwa mfano tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi karibuni katika sekta ya utalii kumekuwa na taharuki kubwa nchi nzima ambapo umewekewa tozo mpya ya kuwaongoza utalii kuingia mbugani, yani park fees. Lakini vile vile wameendelea kutozwa leseni zao kwa dola kinyume na tamko mbalimbali ya serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, ni ipi kauli ya serikali kuhusu jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Swai, mbunge viti maalum mkoa wa Arusha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kulishukuru bunge lako tukufu ambalo wakati wote limekuwa likifanya kazi ya kutunga sheria, lakini pia sheria hizi zimekasimiwa pia kwa serikali kupitia taasisi husika katika kutengeneza kanuni mbalimbali ambazo zinakwenda kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba ziko sheria ambazo pia zinazalisha kanuni ambazo katika utekelezaji wake zinaleta mgongano, kutoeleweka, lakini malalamiko. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utungaji wa sheria na utengenezaji wa sheria wa kanuni ili sheria iweze kutumika ni kitendo kinachofanyika kwa kushirikisha. Tunashirikisha wadau walaji wa sekta hiyo. Kama ni sekta ya elimu, huwa tuna utaratibu wa kuwaita wadau wa elimu kuweza kuimarisha sheria na kanuni zake ili tuweze kukubaliana zinapokwenda kwenye utekelezaji kusiwa na changamoto za kuzidi kiasi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikisha wadau katika sekta ambayo tumeanza kuiweka sheria na inahitaji kuweka kanuni ili kuondoa malalamiko tukapoanza kuzitumia. Na endapo hatua zote hizi zimepitia, sheria imetungwa ndani ya Bunge, mmekasimu kwa serikali, tunatengenezea kanuni ambazo pia tumewashirikisha wadau, Na inaonekana kwenye matumizi yake kuna shida ambayo bado haijatatuliwa. Bado tumefungua milango, Mheshimiwa Naibu Spika, kuleta sheria hizo na kanuni hizo ili tufanye mapitio tena kwa pamoja, na tuwaahidi wadau ambao tunafanya nao kazi kuendelea kuwashirikisha katika kutengeneza kanuni ambazo zitaendelea kutumika ili zinapotumika zilete maslahi kwa waweka kanuni, lakini pia kwa watumiaji wa kanuni hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuhakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali milango yake iko wazi kujulisha kanuni ambazo utekelezaji wake bado una shida, na nitoe wito kwa wadau wasisite kutuletea kanuni ambazo zinaleta ukakasi katika kutumia sheria hizo na zinaleta tatizo katika matumizi, ili tuweze kufanya mapitio na marekebisho, twende tukazitumie ili pande zote tuweze kunufaika nazo, kwa sisi wasimamizi, lakini pia na watekelezaji wa sheria hizo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana. Huyo ndo msemaji wa mwisho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.